Uliza hawa, usiulize wenye wamekaa, uliza hawa wageni ni nini imeendelea. So aliulizanga wawili na ule askari fair, yani akakuwa kufea sana kwa sababu sikuwa na makosa hata kidogo. So ule jamaa kupatikana ni shoga, akaulizwa, "Saa huyu sasa," akaanza kuchoma. Unajua sasa ashajulikana. Wengine wakasema hata huyu anakuanga ni mende. Unajua mende ni mwenye ni mwanaume, shoga ni huyu anafanywa kike. Lakini unajua huku nje watu wanaitanga tu wote ni mashoga, lakini kuna mende na kuna shoga. Mende ni mwanaume mwenye sasa ni bwana, shoga ni huyu ambaye ni bibi. Sasa huyu jamaa akauliza, sasa wewe ndio mende, mashoga wako wako wapi? Sasa wengine wakasema kuna mwingine ako Kisumu, kuna mwingine ako sijui Nakuru. Sasa hiyo ni block N, block M. Jamaa akaletwa, alikuwa na madem tudem tumjamaa tudem tu mwanaume tukaletwa. Sasa hadi akaulizwa, na sasa ulikuwa unataka bado hata huyo akuwe demu yako mwingine demu wako mwingine. Saa jamaa kupigwa juu alipigwa na huyu askari, na juu alikuwa unajua jela huku nje polisi ama maaskari wanakuanga cheo wanapatia ngovi zimeangalia juu, lakini jela hiyo hiyo senye mimi nilikuwa, hizi zingine sijui, ukipatiwa cheo uitwi tu jina, unapatiwa V ambayo sasa zimeangalia chini. So huyu jamaa alikuwa na V tatu V mbili ambazo zimeangalia chini, so ile shati yake ikararuliwa. Na juu karao kukaa, akaona kama huyu kijana amejikausha hivi na hiyo muda yote amefanya kwa choo hajaongea miezi 7, yani ni kukausha tu ndio asilale na huyu jamaa. Kwa hivyo huyu jamaa the more anaenda anaweza kakuwa hata msaidizi wa kumaliza hii umeende wapi, kumaliza hii umeende hapa. So mdogo wake hakuwa kwa hiyo block, alikuwa amepelekwa block ingine, akaitwa. Kuitwa ile shati yule jamaa venye iliraruliwa ikatolewa, ule alikuwa mdogo wake akapewa. Hii yenye huyu alikuwa nao mimi nikapewa. So umesikia nimetoka kwa choo nikakuwa prefect tayari. So tuliendelea hivyo na ushoga ikaendelea huku. Ushoga iko juu, wacha tu niseme iko juu, kwa sababu utaamka hata usiku upate kuna wasee wanafanya mambo yao hapo na waogopi ni yani na light. Unajua jela light izimu iko 24/7 juu askari ya nje anataka kuwaona, hata ukiamka kwenda choo uende mara mbili mara tatu atakuja. Wewe mbona unaenda enda choo sana?